Malalamiko dhidi ya umahiri na ujuzi wa kampuni zetu za ndani. Kaguzi ambazo zimekuwa zikifanywa na mamlaka za usimamizi kwenye miradi yetu zimebaini mapungufu makubwa katika ubora wa kazi na gharama za miradi. Ndiyo maana nimefurahi pia kusikia kuwa ipo mada ya malipo ya kodi kwa njia ya kielektroniki na kujaza fomu za ushuru. Mada hii itukumbushe uwajibikaji, ufuatiliaji na uzingatiaji wa nidhamu ya kulipa kodi katika kuendeleza sekta ya ujenzi.
Wataalamu hao hawatekelezi majukumu yao. Mtaalamu anatakiwa amsimamie mkandarasi kuhakikisha kwamba anafanya kazi iliyo bora kwa maana ya vifaa na kazi yenyewe. Sasa unakuta mtaalamu huyu haendi kukagua na anamwacha mkandarasi anafanya anavyotaka, mwisho wake anamtia hasara yule mwenye jengo. Sasa hatujui wanagawana hela na mkandarasi au vipi, lakini bodi inapita katika miradi na kuangalia ujenzi unavyoendelea, na tukiona kasoro kwa wataalamu wetu huwa tunawachukulia hatua.
Kazi zetu za ujenzi ni muhimu sana watu kujua kodi, jinsi ya kukadiria kodi, jinsi ya kulipa kodi. Unajua kodi ndio maendeleo yetu. Kwa hiyo haya mafunzo ni muhimu sana, yatatusaidia sisi kama professional katika kufanya kazi kwa kufuata sheria ya nchi zetu.